Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie, mpendwa msikilizaji, ambayo ni tabia ambayo ina watu ambao wanapenda kuhatarisha maisha ya wengine. Umesikia hapo jana kukitangazwa kwamba sasa hivi watu watakuwa unajiandikisha, una sign kwamba uta quarantine yourself, utakuwa ni self quarantine. Yaani utaenda kujitenga ukae mahali ili wapate kupima kuhakikisha kwamba kweli haujaambukizwa ugonjwa wa corona. Kwa hiyo basi unapata kwamba mtu anakubali ndiye atafanya hivyo, alafu anaenda ana mingle na watu wengine kuonyesha kwamba anahatarisha maisha wale watu wengine, badala ya kuwatunza, badala ya kuwalinda, kwa sababu ameambiwa aenda ajitenge. Ni kwa muda tu, si miaka yote. Umeambiwa labda ni siku 14, labda ni siku kulingana na siku ambazo umekaa. Nakwambia labda ni siku 2, labda ni siku 12 I mean, ama 14 ama 15, kulingana vile ambavyo watahisi ni vema. Alafu unapoambiwa hivyo si milele. Alafu nawe badala ya kwenda utunze watu wengine angalau wasihatarishe maisha yao, unaenda na mingle tu nao na hawajui. Please, hiyo ni tabia mbaya sana. Ni roho chafu sana kutaka wengine nao wapitie kile ambacho unapitia, si vizuri. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, je, ungefurahia mwingine akikufanyia hivyo? Je, ungefurahia mtoto wako akifanyiwa hivyo, ama mke wako ama mume wako? Kwa hivyo hiyo ni tabia chwara sana. Be a brother's keeper. La sivyo, tabia mbaya sana. Kama wewe ni mmoja wao, koma mara moja. Do unto others what you expect to be done unto you. Tenda mema banae, wacha hiyo tabia.